Hapa kuwaeleza ya kwamba nyinyi hamutabaguliwa tena. Si nimekuja kufanya kwa mara ya kwanza sherehe ya madaraka hapa Wajir. Nyinyi mnajua hivyo? Mlikuweko ama nyinyi mnasikia tu kwa redio ama nini? Mlikuwa? Mlikuweko. Sasa tumekuja kufanyia maadhimisho ya madaraka hapa Wajir, ndio Kenya mzima ijulikane Wajir ni katikati ya Kenya, sio kando ya Kenya, si ndio? Na pia nimekuja kujenga ofisi ya rais hapa Wajir. Sasa hapo iko State Lodge. Ule mwenye atanifuata apende asipende, sasa atakuja, italazimu yeye akuja aishi hapa, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana bana. Ndio njia ya kuhakikisha usawa katika taifa letu la Kenya. Kama iko State Lodge Eldoret, iko State Lodge Mombasa, iko State Lodge sijui wapi. State Lodge mbona iko State Lodge Kisumu, iko State Lodge Kakamega. Nani anasema State Lodge isijengwe hapa Wajir? Nimekuja kujenga hapo State Lodge, si ndio? Ndio ule rais atanifuata apende asipende, akuje Wajir na ajue Wajir iko Kenya. Tumeelewana ndugu zangu watu wa Wajir? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee pamoja. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione watu wa Kutulo mnasemaje? Ati Kutulo mnasemaje? Mko hapo? Msijali na wale wengine. Wale wengine ni watu wako chini sana. Wale watu wako down. Sijui kama tunaelewana. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo must go. Hapo ndio akili yao inafika. Hawaelewi kujenga barabara inajengwa namna gani. Hawaelewi mambo.